Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaonya wajumbe wa tume ya wataalamu wa uchunguzi wa ajali kuporomoka kwa jengo la ghorofa nne Kariakoo jiji la Dar es Salaam kuto kulindana na kuwaficha wahusika wa uzembe uliosababisha ajali hiyo. Aidha, amesema ripoti ya tume hiyo haijasaidia eneo la Kariakoo peke yake bali itatumika kote nchini kusimamia ujenzi uwe bora na salama. Akizungumza jiji la Arusha Ijumaa Disemba 6, 2024 katika kongamano la kimataifa la taasisi ya wahandisi Tanzania IET, Majaliwa amesema hawatarajii mtu yeyote kulindwa na tume hiyo, badala yake wanatarajia kupata ukweli wa kilichotokea. Amesema wako baadhi ya wahandisi ambao wanaichafua taaluma hiyo kwa kufanya matendo ambayo ni kinyume na maadili ikiwemo rushwa, ubadhirifu na ukosefu wa weledi, na kuwa hiyo sio kwamba inachafua taaluma hiyo pekee bali inaharibu taswira ya nchi. Nichukue mfano wa jengo lililoporomoka la Kariakoo, ingawa bado hatujapata matokeo, ila kwa haraka haraka unaona kuna tatizo la mwendelezo wa ujenzi, na pale jiji kuna wahandisi, mtu anapochokonoa chini ya ardhi kwenye jengo ambalo halikujengwa kwa mpango wa kuchokonoa kujengwa hiyo basement. Tunataka matokeo na bahati nzuri tumewapata nafasi nyie kuunda tume hiyo. Tunatarajia hamtamlinda mtu, pamoja na kwamba wote wale si wanataaluma wenu, mtakuwa wa kweli kueleza nini kinachoendelea na mtamtaja kila anayehusika katika kuruhusu hali hii itokee. Sisi tunaamini wahandisi ni watu waaminifu, lakini taaluma yenu ni taaluma ambayo ina heshima duniani, sio Tanzania tu, na tume ikishakuja na matokeo na kueleza tatizo liko wapi, mapendekezo ya tume hayatasaidia Kariakoo tu, yatakwenda mpaka mikoani kusimamia ujenzi bora. Waziri Mkuu amewataka wahandisi hao wanapoona kuna maeneo yanahitaji mabadiliko ya sheria au kanuni yanayofanya washindwe kutekeleza majukumu yao, wasiache kusema, na serikali itafanyia kazi mapendekezo hayo na kuweka mkazo kuimarisha taaluma hiyo. Akizungumza hilo, mjumbe wa bodi ya usajili mhandisi ERB Ngwisa Mpembe amesema ajali ya Kariakoo inawakumbusha kwa namna yoyote yenye maumivu umuhimu kuwa na wahandisi na wataalamu wa ujenzi wenye sifa na kuhakikisha watu wasio na sifa za uhandisi hawafanyi shughuli za kihandisi kama ujenzi. Akazungumzia pia ajali za barabarani. Kuhusu ajali za barabarani, Majaliwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akieleza jeshi la polisi kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha usalama barabarani unapewa kipaumbele na mamlaka nyingine. Amesema kuna baadhi ya halmashauri vizuizini walivyoweka barabarani kwa ajili ya kukusanya mapato vinasababisha ajali na kuathiri watumiaji wengine wa barabara. Eneo hili haliwagusi sana, ila linakwaza vipimo vyenu. Nyie mnajenga barabara sijui mita 7 sijui 9, halafu anakuja mkurugenzi wa halmashauri anaweka kizuizi zinazuia barabara, halafu anaacha sehemu ndogo ya kupita. Polisi mnaona kizuizi, badala ya kutumia barabara yote anawaachia nusu. Anayemuhitaji ni dereva lori aliyebeba mahindi kutoka kwenye halmashauri yake. Hivyo kwa nini asiache barabara wazi akawa anasubiri lori? Unalipunguzia, unalipungia mkono, unalisimamisha, unakagua, linapita, barabara inabaki itumike ipasavyo. Ili kukidhi na kudhibiti ajali za barabarani, amewataka wataalamu wa miundombinu kutoa mapendekezo ya kitaalamu kuhusu matumizi sahihi ya barabara ili kuhakikisha usalama wa wananchi unakuwa kipaumbele zaidi. Tumekuwa mashuhuda wa athari mbalimbali ikiwemo ajali za barabarani, matumizi ya barabara zetu tulizojenga na maeneo mengine yenye kazi za kiuhandisi yameleta madhara makubwa. Mfano, huko barabarani tunaona ajali nyingi sana hivi. Tumeshajifunza kwa nini maeneo hili kila siku ilitokea ajali. Kwa nini barabara toka Dar es Salaam kwenda Morogoro kunakuwa na ajali nyingi za barabara. Kwa upande wake, waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amesema wanaendelea kushirikiana na kuhakikisha wakandarasi pamoja na wahandisi kwa kadri iwezekanavyo. Ezekia Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.